Huo ndo uzuri sasa wa kuwa na vitu vyako.
Vitu vyako.
Umeona tofauti yake hapo?
Okay. Na aliyekuumiza hivi baba wa nyuma ndo huyo ambaye umezaa naye mtoto?
Hapana. Baba mtoto wangu mimi nimeishi naye vizuri sana. Sana. Kamishna wa magereza. Nimekaa naye miaka 5, nimezaa naye yule mtoto na mtoto nimemzaa na 2000. Nimemzaa. Niishi naye vizuri. Tulishindana tu kwenye dini. Anakula mdudu sana, mimi siwezi.
Anakula?
Mdudu, mimi mtoto wa Kiislamu. Nguruwe.
Ah. Sasa mamangu haukumuona? Haki ya Mungu leo. Nilikwambia ni interview hii. Hey, itanitokea puani. Sasa haukuona hivyo kwamba anakula mdudu kabla hujaenda, ukaingia, ukaipata mimba, ukazaa naye.
Swali zuri. Swali zuri sana. Mimi mimba nimepata siku hii nilionana na huyo baba.
First time, first
siku hii. Yaani huyo baba kaniona tena, simu za nyumbani zilipigwa wrong number. Na kipindi niko nasoma kibinti fulani ndo na yani nishafanya mtihani wa form 4. Simu ndo inaita. Kuita wrong number, mimi fulani. Uko wapi? Nikamwambia niko Shangani. Ah, unakaa hizo kwenye hizo kota. Nikamwambia eh, unamjua mtu fulani? Nikamwambia namjua. Ah, basi nimependa sauti yako. Nikasema asante. Mimi nga basi kwa mtoto wa kishua kwetu tulikuwa tuna simu za waya zile.
Za waya, eh.
Eh. Basi hii siku ya pili ngapi nimerudi likizo? Kwanza nilikuwa nimerudi likizo kwa sababu nishafanya mtihani form 4 nimemaliza. Nilikuwa nasoma Tunduru. Kwa hiyo siku ya pili naona nakuja kuitwa, unaitwa na nani? Kuna mtu yuko sehemu pale nyuma yetu kulikuwa kama na baa fulani hivi. Mamako mimi nijikatae, nimerudi likizo nishakuwa kuwa nishajua nini. Nikaenda. Kwenda pale kukaa mama nga, lakini tulikaa kwenye mbuzi. Hatukaa kwenye tulikaa kwenye mbuzi. Kule hatukukaa. Basi kikili kikili siku ile ile naona tu watu wananyota nyota niache.
Kwa hiyo
Nyota vifimbo vinatembea, nikasema ah we.
Kwa hiyo alikuja na nyota zake.
Eh, alikuja na uniform.
Okay. Kwa hiyo uvo na uniform mamangu nayo ukazimia.
Nyota moja naiona na kifimbo kinatembea, nikiache kwa sababu gani? Akaniambia twende, nikaondoka siku ile. Eh, sikutaka kuchelewesha. Au basi.
Endelea.
Eh?
Endelea. Kwa hiyo kaenda siku hiyo.
Nikaenda.
Haukuogopa?
Kuogopa. Kwani unakufa ile? Wewe ufe. Hatari sana. Yaani leo hapa patachimbika. Nikaenda mimi, nikatoroka nyumbani, nilikuwa mtoto wa geti kali, lakini nikatoroka nikamwambia mdada kazi. Mimi kesho nikija napigwa, lakini niliona huko lazima niende. Mle baba naona kama anaelewa. Mimi sitaki kuzaa na maskini. Nikamwambia mimi nizaliwa na maskini mimi hapana. Nimejizuia sijapata mimba, naenda nikampe mtu, hata mimi nikishindwa kumsomesha msomeshe mtoto wake. Mama ngaa.
Ukaenda na ikatiki.
Kwenye kota za magereza huko. Nikalala asubuhi, narudi. Nikaonana naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na kichwa homa zikaanza. Sina hili wala lile. Yaani nakuja kujigundua mwezi huu. Ngaa. Vitu havionekani, wazungu hakuna. Nikasema nasemaje, naanzaje? Basi mimba. Akukataa nilivyomwambia. Uzuri watu wa kaskazini wakati watoto wa Makonde, unalala naye, unaamka naye, mwambie na mimba, anakwambia bwana sikujui, kuja siku moja tu. Kwa nini mimba inaingia siku ngapi?
Moja tu, dakika chache.
Makonde anakwambia siku moja tu nimefanya. Ah, kampe bwana Selemani huko wakati ya kwake.
Chaga je?
Hawakatai watu, yani watu wa kaskazini hawakatai watoto.
Wapemba?
Wapemba. Yahe. Aniambia ati na mimba. Hebu bwana tuache kuzungumzia tu makabila ya watu. Tuache.
Turudi huko, okay? Kwa hiyo hakukataa mimba.
Hakukataa mimba, alilea mimba mpaka anajifungua. Na kumkataa mtoto wake mamangu alipofariki, alinipigia simu moja tu. Nakuja kusaidia majukumu, nakuja kumchukua mtoto. Na kipindi hiko nafanya kazi zangu za UMC na kuimba, kwa sababu sanaa yangu nimeanza kwenye kuimba. Lakini nilipata changamoto kubwa sana nilipokuwa naishi na ule mzee mwenye nyota zake. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda mambo ya entertainment.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye, mkaanza kuishi pamoja.
Nimekaa naye kabisa miaka 5 nimekaa naye.
Na kwenye miaka 5 hamkuwahi kuongea kwamba tuoane?
Tayari barua alishapeleka, mambo yalitendekanya hapa katikati, ndo nakuja sasa huko.
Okay.
Mimi nilikuwa napenda mambo ya sanaa. Kwa hiyo hata niko pale kwenye kota za magereza.
Alikuwa anaona kitu gani nafanya. Yaani kiwepo siku kuu namwambia, kwa sababu ni mkubwa pale. Namwambia bwana, watoto wasiende mbali. Mimi naita mziki, nasimama mwenyewe nashika nini ili watoto tunaingia na kiingilio hata 2000 nini. Kwa hiyo nilikuwa nimemwanzishia habari hizo. Ikaenda yeye mwenyewe fresh. Shida ikawa huko kwao. Wakristo sana, yani walokole sana. Na wakija sasa vizangu wakikuta nimevaa vinjunga ndo shida.
Sasa Mwalifu akija na wewe sio kwa nini usivae nguo za kujistiri?
Hapana, wanaona mnaenda kwenye mazoezi na navaa dela. Naenda kwenye mazoezi na mazoezi yenyewe hapa na pale. Kwa hiyo lazima nivae tight, nivae na t-shirt. Sasa zile changamoto zangu zile mikiki mikiki, hapa tutapigwa hapa. Hapa tutafilisiwa kaka yetu. No filisi nini mimi kwetu kulikuwa na mboga saba. Mimi nilikuwa nawaangalia na wacheki na wazumu. Kwa hiyo basi mwisho siku, lakini mwanamume alikuwa ananipenda kweli. Miaka 5 sio kitoto.
Mingi sana. Kuna watu wanaolewa leo
Akataka niende na mimi niingie kwenye kazi yake ya magereza. Nilifanya mtihani vizuri nikafaulu. Kaninunulia kila kitu, godoro, kila kitu, nimeingia kwenye kandinga nikaruka kwenye geti nikarudi zangu nyumbani.
Kwa hiyo mwenzako,
Yaani hapa ningekuwa mimi sijui PP, sijui sergeant. Kwa miaka hiyo sasa hivi tena na mimi ningekuwa tena vitatu hapa.
Kwa hiyo ukasoma, ukamaliza, alafu
Yeye akataka wakati nimeshajifungua mtoto mdogo. Mimi nilikuwa naogopa kwanza, nilikuwa bado mdogo mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naogopa kwamba namwachaje mtoto? Sawa, nyumbani kuna ng'ombe, kuna mama, kuna nata kunywa maziwa, lakini bado nilikuwa na hamu ya ule mtoto. Lakini akaniambia acha mimi nitalea na mama yupo, mamangu mimi, nenda depo huko. Kasema fresh, nikakaza moyo, nimefika getini nimechomoka kwenye nani? Kwenye kalandinga lile, nikakimbia mapolini huko siku mbili sikuonekana. Watu washafika depo mpiga kwata. Mimi ndo nachomoza nyumbani. Wewe vipi unaenda depo nani aende? Nimeingilia mlango wa uani.
Ndio ikawa basi.
Mama alisema akasikitika, nikamwambia siwezi kumwacha mtoto. Siwezi. Hakuna mama wa hivyo, hawapo wenye roho ngumu kama hivi. Nimetoka juzi fa elimu, leo siku ya tatu ya nne niondoke depo. Kwa hiyo uliwahi kuyaona? Kwa hiyo imekuwaje? Nikamwambia vitu nimeacha kwenye karantinga viko vishafika sijui huko. Kwa hiyo nilivyokimbia mapolini mimi nikaenda kulala kwa rafiki yangu. Watu wanajua niko depo huko. Bwana mwenyewe usiku usiku na mchana anaenda kugonga ananiulizia. Basi mwisho wa siku depo watu wakaenda, mimi nikarudi nikaendelea na mapenzi yetu. Lakini shida ilikuwepo hiyo kwamba mdudu yule ndo alichangia. Kwa hiyo wazee wangu, maana kila wanakopita tu nikikaa naye ba mwana anakula anatafuna, mwana anakula anatafuna, kumbe mimi hata siku moja baba yangu mzazi sijawahi. Alikuwa anakula mwenyewe, mimi natafuna zangu Mbuzi, goti anavyoitwa kwa Kiingereza.
Mbuzi.
Kwenda tutafuna goti.
Okay.
Kwa hiyo basi ndio yani tuli hiyo vurugu hiyo kwamba hawezi kukuoa au na barua dileta pale, basi tukajikuta tu tuko mbali na yeye akahamishwa, kuhamishwa basi kapata goma lingine na mimi nikaendelea na maisha mengine. Fresh, mtoto analelewa vizuri tu.
Ameoa huko alipo.
Ameoa na mke wake nampenda sana. Kanilelea mtoto wangu vizuri sana. Mtoto ana discipline, mtoto ana adabu, mtoto yani kwa kweli sina cha kumlipa. Japo nilikuwa nampelekea vitu vidogo vidogo ambavyo kama zawadi, mtoto akija mpelekee mama, mama ni mama ambaye nampa respect kwa mama wa kambo. Kwa mwanamke kama mimi, watu wanavyoniogopa machachari, mimi sio machachari, mimi ni mwanamke fulani nimepoa.
Okay.
Ukienda kwenye mitandao utasema hii ni hatari, lakini ukinikuta nyumbani ni mama wa familia, ni mtu ambaye nimepoa kabisa. Nafanya kila kitu cha nyumbani. Sasa jiulize kwa nini mimi nimzungumzie yule mama vizuri. Ingekuwa mzazi mwingine.
Asinge.
Kwanza akija nyumbani yule mtoto ukimuuliza, "Hey, mamako anakuambia, mama jamani naishi naye vizuri, rafiki yangu." Unaanzaje tena? Wewe tena ndo mzazi tena mwingine ndo unazidi kuchokonoa. Anakupenda eh? Unakula eh? Unavitafuta nini? Mtoto kashajibu. Kwa hiyo mimi hanipi nafasi mtoto hata kumuuliza yule mama, hanipi. Ni mtoto mzuri sana. Anapigwa na nyenye hanipi. Haja kuniambia hata siku nilivyokuwa na mtoto mzuri.
Moja. Hongera sana.
Asante. Na mimi nampa hongera nani mama ambaye anamlea mtoto wangu.
Na anamlea.
Yaani nampa hongera sana katika wanawake, nasema yule ni mwanamke. Sijategemea.
Anaitwa nani?
Kwenye majina hapa sasa tukitajia majina sije kaonekana nimeenda kwa mganga.
Basi
Nalijua jina lake.
tumwache, okay? Tulikuwa bado kwenye mada ile ya mapenzi because umesema unapenda sana mapenzi.
Yeah. Na mapenzi.
Speaking of wapenzi, sisi ulishai kutu Tambulishaga kwa shemeji wa dunia ambaye ni Alex Guitar ambaye ulikuwa naye sana shemeji ya dunia.
Ndo.
Basi ikaenda kila mtu, wewe na shemeji ya dunia, shemeji ya dunia.
Ya, akaja akawa kitongoji.
Akaja baada ya kuwa shemeji ya dunia akawa
Si tulivyoachana sasa, si amekuwa kitongoji sasa
sasa hivi kitu.
Au basi tuendelee.
Ah, okay, una miss Alex?